E bana bless, karibu sana. Mimi ni Shadi Romi kutoka hapa The Title, lakini pia endelea kusubscribe alafu kupata yale maujanja na mastori kibao ambayo yana trend town Tanzania na nje ya Tanzania. E bana, moja kati ya ngoma ambayo imetoka inaitwa AMABOKO. Ni ngoma ambayo ameimba Rayvanny akimshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia imetolewa kimtindo fulani hivi. Audio ndo imetoka, video bado haijatoka. Lakini pia ilivyotoka tu audio walikuwa na post baadhi clip, watu wengi wakiwa wanacheza. Ni club benga fulani hivi, au sio? Inaitwa AMABOKO na ipo kwenye Instagram na pia ipo kwenye YouTube channel ya Rayvanny. Sasa nyimbo imetoka tu bana, yule Mwijaku sinamtambua, ndo msemaji wa Instagram kama watu ambavyo wanamuita, mtu mashuhuri sana kule kipande cha Instagram. Sasa akapost, akatweet, akaandika vitu kama hivi hapa. Mwijaku akasema aje, wasanii acheni uoga, mshaurini msanii mwenzenu anapotea. Sasa ndio nyimbo gani? Da, e Mungu wangu, jahazi linazama la muziki wa kizazi kipi? Hayo ni maneno ambayo aliyaongea Mwijaku, na Mwijaku kafanya vile kwa sababu gani? Mwijaku ni mtu ambaye of course ampendi sana Diamond Platnumz, mara kadhaa akiwa anamcriticize, lakini pia rasmi kabisa ndo ameposti hivyo kwamba wasanii wamshauri msanii mwenzao na nyimbo gani ambayo ametoa. Nyimbo sio ya kwake Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond, lakini tunajua ukubwa wa Diamond, inaonekana kama ngoma ni ya kwake. Sasa hayo ni maneno ambayo ameongea Mwijaku kwamba ngoma mbaya. Sasa na wewe pia una wakati wako na fursa yako ya kutembelea katika YouTube channel ya Rayvanny, ukaandika AMABOKO utaipata ngoma, alafu isikilize kama na wewe utakuwa kama Mwijaku kwamba mbaya, au wewe kwa upande wako unasemaje na unazungumziaje kitu ambacho amekiongea Mwijaku. Mimi naitwa Shadi Romi kutoka hapa The Title, yani TITLE The Title double T. Karibu sana, subscribe, lakini kama bado hujasubscribe endelea kusubscribe alafu upate yale mainfo ambayo ya kinyama kabisa na kibabe kupitia hapa Plus 255 Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi na sign out.